Bana, niko na Alan hapa. Alan bana, sasa hivi ameniambia kuna kwa nyinyi wanamuziki kuna system sasa hivi inaitwa
Inaitwa NFT.
NFT. Hii unauza mziki wako yani kwenye internet. Bana, jamaa ameanza kupiga hela toka mwezi Disemba, toka Novemba umeingia au Disemba?
Yeah, November.
Toka Novemba ameanza kupiga hela, dola hizi 10,000, dola ni sasa. Sijui wanamuziki wetu nyumbani na hii inakuwaje? Hebu tuambie.
Kwa hiyo unachukua mziki yako unaweka kwenye kitu inaitwa blockchain technology.
Ndio.
Hiyo technology inakuruhusu uuze mziki yako kwa cryptocurrency. Kwa hiyo sasa hivi na cryptocurrency inaweza kukutumia hela kwenye simu yangu, kwenye simu yako automatically.
Ndio.
Alafu una transfer iwe US dollar au iwe kitu kingine.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye simple terms unauza nyimbo yako kwa cryptocurrency, lakini huyo mtu akiuza nyimbo yako kwa mtu mwingine, wewe unapata percentage. Kwa kila ikiuzika tena na tena na tena unapata percentage pia.
Pata hela, ndio.
Kwa hiyo nyimbo moja, kuna nyimbo zimeshawahi kuuzwa dola 60,000, dola 70,000 nyimbo moja. Yeah, kama mimi nyimbo zangu zinauzika sana sana kama dola 10,000, dola 15,000 kwa nyimbo moja.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kufanya labda kopi 30, kila kopi ni dola 1,000. Na zikisha sell out, nyie wote 30 mkisema haya, ngoja tuweke hii nyimbo iwe dola 10,000. Kwa hiyo sasa hivi mna control the market.
Yaani nyinyi wenyewe ndio mnaicontrol ile market.
Unaweza kucontrol the market. Nyie ambaye mnanunua hiyo nyimbo.
Mnanunua nyimbo.
Yeah.
Nimeona Nigeria wameichangamkia sana.
Yeah.
Nigeria wanapiga pesa nao.
Yeah, wanapiga pesa nao. Kuna website moja inaitwa Glass XYZ. Kwa hiyo ukienda glass kama kioo .xyz utaona music video nyingi hapo zimeshauzika kama za kwangu I have two ambayo zimeshauzwa pale Glass. Kuna nyingine sound.xyz, unaweza kuingia unaona muziki yangu ambaye imeuzika.
Ndio.
Kuna website nyingine.